Jongwe, ana wenge na Taita. Ana wenge na Jongwe wamepata kula 75,000. Za wapi? Una aibu, unapita huku unapita kule. Oh, nilipata hivi, nilipata kule. Huyu alipata kule 8,200. Amepaniki kwa sababu anajua sasa hivi jiwe hayupo. Anajua dhamira ya mama. Dhamira ya Mama Samia sio ile dhamira ya kidikteta. Angalau CCM wako sawa, lakini sio wote wauaji. Ile awamu ya tano ilikuwa ni awamu ya wauaji, na ndio maana tukapoteza watu wengi sana, ndugu zangu. Sasa Tulia anajua kwamba ile genge lake halipo. Anajua kwamba kilichofanyika 2020 hakitafanyika tena, na ndio maana amepaniki. Sasa asubiri 2025 apate hata kula 2,000 kama atatoboa. Amepaniki, anajibu hata vitu vya kwenye mitandao. Juzi kaongea mambo yake ya kugawa jimbo. Watu wananiuliza mimi vipi? Mimi nikasema sijui masuala ya kitaalamu, lakini mimi kata 36 nilikuwa nazihudumia fresh tu. Na watu wote mnajua. Kwa hiyo mambo ya kitaalamu sijui, ikibidi hayo sawa. Lakini kuna masela wakaandika kule kwamba atakapokuwa Tulia na mimi nitakuwepo. Kwa sababu amepaniki, hata asifuatilie spika mzima. Usiende hata kwenye peji zangu basi uangalie kama ile statement imetoka kwangu, unaita press, unaanza kuijibu. Amepaniki. Na kwa nini amepaniki? Kwa nini amepaniki? Amepaniki kwa sababu amepewa ubunge, baada ya kujiongeza afanye kazi na watu, yeye anakimbizana na ving'ora tu, amezungukwa na mabunduki tu, sijui amefanya nini tu. Hakuna alichokifanya Mbeya zaidi ya kuleta mikopo na kusumbua mama zangu na vijana wangu wa bajaji, na zaidi na zaidi anachokifanya kila siku ni kutuletea mauno ya Wasafi Classic. Ndio anachokifanya. Mziki wewe hivi unayekuwadanganya wana Mbeya na show ajui. Wakati yuko Makandana sijui yuko wapi, huu mziki umetokea hapa Mbeya, na huu mziki nimeuanzisha mimi, nimeutoa Mwanjelwa nikaupeleka Dar es Salaam, nikaupeleka duniani. Wana Mbeya wanajua hilo. Huwezi kuwadanganya wana Mbeya kwa muziki ambao wao kwenye ardhi yao huo muziki ndio umetoka. Na ndio maana hata wakija hapa tunaona kwenye mitandao tu, unaona masela. Mimi napandaga hata boda boda, unapanda boda boda, msela vipi, ulienjoy show ya masela Wasafi? Wanakuja lini? Na maana nishakuja, alikuwepo jana. Jana mbona sijawaona? Ndio iko hivyo. Ndio iko hivyo. Sasa mimi nawaambia hivi. Nawaambia hivi. Mbeya tuko vizuri. Mimi niko imara. Namshukuru Mungu tuko pamoja. Kinachotakiwa hapa ni uzima na afya. Haki ya mama huyu dada 2025 Mungu anajua. Huwezi kutufanyia hivi. Wewe umepewa, watu wameuliwa, watu wamepigwa, watu wamefungwa. Kina rafiki zangu kina Mwaifunga, mmoja wa timu kampeni yangu, kwenye timu yangu ya kampeni kuna kijana anaitwa Mwaifunga, Moses Mwaifunga, amekamatwa kutoka kwenye kampeni yangu, ameambiwa amemtukana Tulia, amepelekwa pale Central, amekaa pale siku tatu. Tunaenda kumfuatilia, tunasikia kapelekwa Songwe. Ghafla tunaenda Songwe, tunasikia yuko gerezani kapewa kesi ya mauaji. Ili Tulia awe spika, ili Tulia awe naibu spika, ili Tulia awe mbunge, mtu anapewa kesi ya mauaji. Kijana wa Mbeya Moses Mwaifunga. Tunakusubiri Tulia 2025. Magufuli hayupo. Tunakusubiri. Magufuli hayupo. Tunakusubiri. Tunakusubiri. Anahangaika kwa sababu hajafanya kitu. Wewe unasema umemshinda Sugu, umemshinda Jongwe Mbeya. Naomba mnisaidie. Wangapi mlinipa kula hapa? Naomba mikono juu. Wangapi mlinipa kula hapa? Naomba mikono juu. Alafu wewe unasema umemshinda Sugu na bado ndio tumeanza mikutano. Mbeya jiji anashindwa, anaweseka kwa sababu wanashindwa kufanya Majukumu ya wananchi Mbeya. Leo nakuja kwenye mkutano, hata mke wangu ananiita, yani mpaka mke wangu ananitegemea mimi kama mbunge, ananiambia ukatusemee huku nyuma na malundo na malundo ya uchafu toka wakati kabla hujaenda Dar, nienda Dar, ambia toka wakati kabla hujaenda Dar es Salaam, huo uchafu huko leo mpaka leo gari halijapita na fedha tunatoa kwa ajili ya kuzoa takataka. Alafu wewe unataka kuleta story hapa. Mimi enzi zangu popote ninapopita, kwa sababu mimi naishi hapa, mimi naishi Mbeya, mimi naishi hapa. Ilikuwa nikipita sehemu nikikuta lile dampo limejaa, hapo hapo nanyanyua simu kwa mkurugenzi. Mama yangu alikuwa apiti masaa mawili linakuja kutolewa. Ndivyo nilivyokuwa naiendesha Mbeya, na ndio maana wakati ule Mbeya ilikuwa angalau ni safi mara 100 kuliko saizi, na mpaka kuna wakati Mbeya tulipata zawadi ya majiji masafi tukiongoza katika jiji la Mbeya mwaka ule, wakati Chadema tukiwa madarakani. Sasa leo jiji limejaa mainzi kila kona, barabara zenyewe mbovu, alafu anakuja hapa, oh, nimepimania njia nne. Njia nne wewe? Wewe umeshindwa kupigania barabara Mapelele ile kilomita 1, utapigania njia nne za wapi? Eh? Kama wewe kweli unaweza kupigania njia nne, sio mchezo. Kama kweli unaweza kupigania njia, pigania Mapelele ile kilomita 1.5, sio kilomita 2. Unakuja kurukia vitu ambavyo watu wamevifanya. Sisi tuna record. Tusikilizane makamanda. Sisi tuna record. Mbeya, Chadema, Sugu nikiwa mbunge 2010 tumeingia jiji hili, barabara za lami za jiji za ndani, acha hii trunk, zilikuwa kilomita 9 tu. Zilikuwa kilomita 9 tu barabara za lami. Ukienda forest unakakuta kaka pande, ukienda Mbata kule unakuta kalami kako hapa mpaka kule, jumla kilomita 9 2010. Wakati wa 2010 mimi naingia, niliwaambia humu kwenye majukwaa kwamba ajenda yangu mimi kwa jiji la Mbeya ni barabara, kwa sababu nilikuwa nimetoka Marekani, New York. Nikawaambia nikitoka nikiwa mbunge hapa narudi nyumbani kuishi hapa, sitakubali kuosha gari mara tatu. Ajenda yangu ya kwanza itakuwa barabara. Waliwaambia nini? So walikuwa wanakuja wanaambia, oh, mkiwachagua Chadema barabara hazijengwi. Mimi nikaja nikamwambia mkinichagua zitajengwa. Mkaona, mkapima. CCM toka uhuru wanaongoza hili jimbo. Toka uhuru, ukiacha ile miaka 5 ya Mwaiseje wa NCCR, toka uhuru anaongoza hili jimbo. Alafu sisi tunakuja 2010, toka uhuru mwaka 61, 2010 tunakuta kilomita 9. Kwa maana hiyo hawakujenga hata kilomita 1, kwa sababu hata zile kilomita 9 ziliachwa na mkoloni. Kwa CCM katika kipindi chote mpaka 2010 hawakujenga hata barabara zaidi kupitisha magreda tu katika kata mbalimbali. Hakuja leo eti oh, nimejenga njia nne. Njia nne, jenga kwanza barabara Mapelele ile kilomita 2. Wewe eti mna mbunge speaker, anakuja rais anamuomba barabara kilomita 1 ya jimbo lake. Hiyo si ni kumpigia mtu mkurugenzi? Mimi nilikuwa nampigia mkurugenzi, wakiniambia Nzovwe sehemu fulani inatakiwa lori za mawe, nampigia simu mkurugenzi, peleka lori za mawe, la sivyo nitakachokifanya mimi wananchi wakiamua sitaingilia. Alafu naondoka. Sijashuka chini nasikia simu. Sasa mbunge, unajua hii nchi yetu sote, hem njoo kwanza tuzungumze. Naambia peleka mawe kule Nzovwe. Na ndivyo hivyo tulivyokuwa tunafanya, na ndivyo hivyo nchi nani jiji la Mbeya likasonga. Tumekuta barabara za lami kilomita 9, wamekuja kutuondoa kimabavu 2020, nimeacha barabara zaidi ya kilomita 87. Sasa waulize wao leo, sisi tumekuta kilomita 9, tumeacha kilomita 80 plus. Waulize wao kutoka 80 wamefika mpaka kilomita ngapi? Sidhani kama wamejenga hata kilomita 5 kule. Sana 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 wanaenda kukwangua lami ambazo sisi tuliweka chini ya Chadema. Wanasema hela za serikali, hakuna hela za serikali hapa. Hela ni za wananchi. Kazi ya mbunge kwa niaba ya wananchi ni kusimamia. Hata hela ikipelekwa pale halmashauri ya kujenga barabara, mimi nikienda kuitolea macho wale jamaa siende kununua Land Cruiser ijenge barabara, napo nimekuwa nimefanya kazi, na hiyo ndio kazi tunayoenda kufanya, tutaendelea kufanya hivyo kwa niaba ya Nzovwe na kwa niaba ya Mbeya, ndugu zangu.
Rekodi yetu Chadema iko wazi, iko wazi sana.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.